Wahadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Hanze cha nchini Uholanzi wametembelea Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuwasilisha mada kwa wanafunzi kuhusu kufikiri kwa kina katika tasnia ya mawasiliano na maendeleo ya kimataifa. Wakizungumza na Mlimani TV baada ya kuwasilisha mada zao, wahadhiri hao wamesema ushirikiano huu ni sehemu ya kuwajengea wanafunzi uzoefu wa kimataifa na kuwa kama wanafunzi wa dunia.
I'm here on an exchange program, Erasmus Plus Exchange, that is a collaboration between the Hanze University and the School of Journalism here in Dar es Salaam.
Niko hapa kama sehemu ya programu ya mabadilishano na kuhusu ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Hanze na Shule Kuu ya Uandishi wa Habari Dar es Salaam.
We have a long-standing collaboration between the two schools, and the idea is that we can learn from each other, that we share knowledge, that we have student collaboration, that we have projects together between the students, and as lecturers as well, that we also have that collaboration that we can learn from other lecturers here.
Tuna ushirikiano wa muda mrefu kati ya shule hizi mbili na tunaweza kujifunza kutoka kwa kila mmoja na kushirikiana ujuzi. Pia tuna ushirikiano wa wanafunzi na miradi kati ya wanafunzi wa hapa na pale. Aidha, ushirikiano kati ya walimu.
Aidha, wakisisitiza kuwa ushirikiano huu unalenga kuelewa na kukubali utofauti kati ya watu kwa kuwa ni njia pekee ya kushughulikia masuala ya kimataifa na kujenga vijana wenye uwezo wa kukabiliana na changamoto yoyote katika maisha yao.
We have to work on global issues.
Tunaelekea ulimwenguni kote, tunapaswa kufanya kazi juu ya masuala ya kimataifa, na hatuwezi kushughulikia masuala ya kimataifa bila kujuana na tukifunza kufanya kazi pamoja, si tu ndani ya shule lakini pia kimataifa.
And we can only work on global issues if we know each other, if we have learned to work together, not only within our own schools, but also internationally. So we know from students who have been abroad for a couple of weeks, months, maybe a semester, they gradually learn to see that in different parts of the world, we have different perspectives on issues.
Kwa hiyo tunajua kutoka kwa wanafunzi ambao tulikuwa nao nje ya nchi kwa wiki kadhaa, miezi au semista, walijifunza kuona kwamba katika sehemu tofauti ya dunia tuna mtazamo tofauti juu ya masuala.
These differences are sometimes difficult, sometimes incomprehensible, but we can at least give it an effort to try to understand where the other comes from.
Utofauti huo wakati mwingine ni mgumu, wakati mwingine haijulikani, lakini tunaweza kujaribu kuelewa kwamba wengine wanatoka sehemu tofauti.
Intercultural communication can also be the source of inspiration, like, hey, this is how we are used to doing it, but this is a totally new approach and I can learn something from that.
Kubadilishana kimataifa itasaidia vijana kuwa raia ambao wana uwezo wa kutatua masuala yote ambayo watakutana nayo katika maisha yao.
So we believe that international exchange will help young people to gradually become world citizens who are able to tackle all the issues that they will come across in their lives.
Na kwa upande wa wanafunzi wameeleza faida walizopata katika semina hiyo.
Nimejifunza topic ilikuwa ni kuhusiana na kufikiri kwa makini, critical thinking. Na critical thinking kwa generation hii hapa ni muhimu sana kwa sababu yani usipokuwa na uelewa, inasemekana kwamba taarifa ni nguvu, information is power. I don't know if I translated correctly. Kwa hiyo yani kuwa na taarifa na kuwa you are informed every day itakusaidia kufikiri kwa makini na kutokurupuka katika kufanya maamuzi. Lakini pia imetupa exposure na tamaduni zao, namna ya kuinteract, kwa sababu unajua tamaduni zetu bana walimu tunavyo interact, it's different. Kwa hiyo inakufungua upeo wa akili, namna ya kuinteract na watu wa tamaduni tofauti tofauti.
Knowledge, ya uelewa wa vitu, kwa sababu imekuwa kiutofauti zaidi tumefundishwa na mtu ambaye kwanza hatujamzoea na sio mtu ambaye ni yupo kwenye utamaduni wetu, lakini vitu alivyokuwa anavizungumza ni kama vile anafahamu kila kitu kinachoendelea ndani ya nchi yetu au kitu ambacho kinaendelea huko. So ni exposure kubwa kwamba kuona mtu mwingine ambaye like si mwenyeji wa hapa, lakini anafahamu vitu vingi sana vinavyohusiana na kwetu sisi huku. So.
Kansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.